Wakaambia watoto saba wana wa Skewa, wakawaambia Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu. Utanisikia vizuri, utanisikia vizuri. Nasema hivi, alipomwambia Yesu ninazama, Yesu akumbeba mgongoni. Walikuwa wametoka wako mbali na boti, wakaifuata boti. Maana yake ni kwamba Petro alitembea juu ya maji. Na mimi nanena kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wewe unayeona unazama. Akabadilisha mbinu. Mstari wa 11 Biblia inasema akashuka Yesu mwenyewe akafanya kwa mkono wa Paulo miujiza ya kupita kawaida, na watu wakasema tunaamini Mungu wako na wewe aliyekutuma. Ukisoma zaidi hata mapepo yakasema hii ni njemba iliyotumwa kutangaza ufalme wa mbinguni.
Neema ni msaada wa Mungu. Neema ni upendeleo. Mtu kutendewa kitu asichostahili. Mungu humpa kitu kwa maamuzi yake mwenyewe. Kila kitu tukipatacho ni kwa neema ya Mungu, si kwa akili zetu, ni kwa neema ya Mungu. Kila kitu tukipatacho ni kwa neema ya Mungu, si kwa akili zetu, ni kwa neema ya Mungu.
Paulo anasema pamoja na kwamba yeye aliliudhi kanisa, lakini Yesu alimtokea akambadilisha na kumtumia kuihubiri Injili. Paulo huyo huyo akiwa anaongea na kanisa la Korintho katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10, sikia anasema,
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Na neema yake
Iliyo kwangu ilikuwa Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa
lakini kwa neema, na neema ya Mungu,
Na neema yake iliyo kwangu
Yeah. Oh, pale pale fanya kazi kupita wote,
wote,
oh, pale nami,
bali ni neema ya Mungu,
wala
bali ni neema ya Mungu, pamoja,
pamoja, pamoja na ali nami, ali nami, Mungu pamoja nami, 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 nami.
Una amani, unapendwa,
Si mimi, ni neema ya Mungu.
una fedha, unakula mema ya nchi. Yeah.
Si mimi, ni neema ya Mungu.
Adui zako wameanguka chale.
Si mimi, ni neema ya Mungu.
Unamiliki, unatawala, una furaha.
Si mimi, ni neema ya Mungu.
Umeinuliwa kutoka chini hadi juu.
Si mimi, ni neema ya Mungu.
Unasemaje?
Neema, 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 juu ya neema.
Uzima ulionao, elimu ulionayo, kuwa na usafiri wako, kuwa na ndoa sio na ugomvi, kuwa na watoto wazuri.
Kana na nafsi zenu ni kipawa cha Mungu, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Umefungwa,
lakini utafunguliwa.
Wamenena laana, lakini Bwana
ananipa baraka.
Umefungwa,
lakini utafunguliwa.
Wamenena laana, lakini Bwana
ananipa baraka.
Na Mungu awezaye kuwajaza kila neema,
Awezaye kuwajaza kila neema. Kwa wingi ninyi mkiwa na riziki za kila namna.
Na Mungu wa mbinguni.
Na Mungu awezaye kuwajaza kila neema. Kwa wingi ninyi mkiwa na riziki za kila namna.
Siku zote.
Mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Kwa kila tendo.
Siku
Siku zote, siku zote, siku zote.
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Na kutabilia upate neema machoni pa Bwana, kama Nuhu alivyopata neema machoni kwa Bwana. Na kutabilia upate neema machoni pa Bwana, kama Nuhu alivyopata neema machoni pa Bwana. Ukipata neema kwa Mungu, waliokuwa wanakuchukia watakupenda. Kila kilichokufa kitakuwa hai, uchumi wako utakuwa juu. Kila kilichokufa kitakuwa hai, uchumi wako utakuwa juu, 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 juu sana. Mungu akujaze kila neema.
Kwa jina la Yesu
Pokea neema ya mafanikio.
Kwa jina la Yesu
Pokea neema ya kumiliki.
Kwa jina la Yesu
Pokea yelelelele.
Kwa jina la Yesu
Pokea, pokea, pokea.
Kwa jina la Yesu
Una amani, unapendwa,
Mimi ni neema ya Mungu.
Una fedha, unakula mema ya nchi. Yeah.
Mimi ni neema ya Mungu.
Adui zako wameanguka chale.
Mimi ni neema ya Mungu.
Unamiliki, unatawala, una furaha.
Mimi ni neema ya Mungu.
Umeinuliwa kutoka chini hadi juu.
Mimi ni neema ya Mungu.
Unasemaje? Uzima ulionao, elimu ulionayo, kuwa na usafiri wako, yeah. Kuwa na watoto wazuri ni neema, kulala pazuri, kuvaa vizuri, alele, ni neema.
Usiangalie watu walioko kushoto na kulia. Jiambie nafsi yako mwabudu Yehova. Baki tu umesimama namna hiyo. Moyo wako uiname mbele za Bwana.
Nafsi yako iname mbele za Bwana. Nafsi yako imwabudu Mungu ninayemjua. Walimuuliza Musa wakasema, ni kweli kama umetumwa na Mungu? Tunataka ushahidi. Kama umemwona na sisi tunataka kumuona. Kama amesema na wewe kwa sauti, tunataka aseme na sisi kwa sauti. Bwana akamwambia Musa, waambie wajitakase, halafu watasogea Horebo. Kama hawakuamini watanisikia kwa sauti. Mlima ukatikisika, radi ikashuka kutoka mbinguni, mwanga ukatokea, wakasikia sauti kama sauti ya simba. Hawakuwa na nguvu za kukimbia, hawakuwa na uwezo wa kuondoka. Wakamwambia Musa, hatutarudia tena, wala hatutataka kusimama mbele za huyu Mungu aliyekutuma. Wewe peke yako ongea naye, utakuja kutuambia anachosema. Tumeamini kwamba yeye ni moto, wala hafananishwi na kitu. Ni yule yule tunayemjua Mungu wa Ibrahimu, ni yule yule tunayemjua Mungu wa Isaka, ni yeye ambaye habadiliki Israeli. Chukua mito yote ya dunia washe, uone kama moto wake utakuwa kama sawa na moto wa Yesu Kristo. Ndio. Chukua wanyama wote wa dunia, chinja, alafu uone kama kafara ya damu ya wanyama kama inaweza kusimama mbele ya damu ya mwana kondoo. Oh, ni siku nyingine. Wewe uliyekata tamaa usikate tamaa. Roho Mtakatifu amenituma kwamba ni siku yako, anakwenda kubadilisha maisha yako. Usikate tamaa. Kila roho ya kukata tamaa leo inafungwa. Kila roho ya kuchoka leo inaondolewa. Kila roho ya kuzimia leo inang'olewa. Amenipa Bwana, amenipa upanga, upanga wa kung'oa, upanga una makali. Imeandikwa makali yake yanazidi upanga wowote unaojua ukatao kuwili. Ndio, ndio. Unaweza ukasoma nami neno la Mungu, wewe ambao waweza kusoma, fungua Biblia yako katika Isaya. Usikate tamaa, anaishi milele iliyopita, anaishi, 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 anaishi. Akamwambia Yohana, alimwambia Petro, alimwambia Paulo, nikisha kufufuka sifi tena, kwa kuwa imenipasa kurudi, nitarudi. Ni mimi nitakayerudi. Hatarudi Musa, Musa hatarudi, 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 hatarudi Elisha. Israeli hatarudi, hatarudi Muhammad, hatarudi Bahai. Ni mimi tu ninaishi, ninaishi, nitarudi. Ni mimi Bwana, ni mimi Yehova. Kwa nini unalia? Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40. Nasoma mstari wa 28. Wewe uliyekata tamaa usikate tamaa. Wewe uliyefika mwisho sikia neno la Bwana. Wewe uliyezimia, yeye hazimii. Ndio. Mstari wa 28 Biblia inasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, watapiga mbio wala Hawatachoka, watakwenda kwa miguu, watakwenda kwa miguu, wala hawatazimia. Ni nani kama wewe Yehova? Ni nani kama wewe Mungu wangu? Ni wakati wako, wako wapi malaika? Na hii ni sauti yako Kristo. Waliozimia unawaona, waliochoka unawaona, waliofika mwisho unawaona. Imenena hata wakienda kwa miguu, kwa miguu hawatazimia, watapiga mbio, hawatachoka. Imenena wewe hukusikia, wewe binti hukusikia, wewe mwanamke hukujua ya kwamba yeye Bwana Mungu muumba wa dunia, yeye hachoki, yeye hazimii. Wewe usiochoka, wewe ambaye huzimii, wewe usiyelala, karibu na nguvu zako, karibu na mamlaka yako, na hii ni sauti yako, na hiki ni kinywa chako kwa ajili ya watu wako. Nami ninaomba rehema, nami ninaomba neema kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen. Shangilia Yehova na unaweza. Hesabu mambo ambayo Mungu amekufanyia. Ndio, na miaka 15 umefikaje hapa? Ndio, na miaka 40 umefikaje? Sawa, na miaka 60. Kwa nini bado unaishi? Kwa nini bado unaishi? Nimetumwa mchana wa leo kukwambia usikate tamaa. Hii dunia ina dhiki, usikate tamaa. Mimi nimeushinda ulimwengu. Ninasimama kusema utashinda na zaidi ya kushinda. Nimesimama kujiungamanisha na wewe. Amenituma Yesu nikushike mkono leo. Katikati ya maji mengi atakugarikisha, katikati ya moto utateketea. Labda kusikia habari zake ya kwamba yeye alifungua mageti, geti ya Farao lilifunguka, bahari ya Shamu ikaachia. Usikate tamaa. Usilie, yuko anayekufuta machozi, anatuma malaika wake leo. Asubuhi ni mwaminifu, mchana ni mwaminifu, jioni mwaminifu. Anataka umwangalie yeye. Ndio maana katika andiko hili la Isaya 40:28 anakuuliza, je, hukujua? Je, hukupata kuambiwa? Hakuna mtu aliyetumwa kwako akakwambia kila unachopitia si kitu. Hakuna mtu aliyesimama na kushuhudia matendo makubwa ambayo Mungu amefanyia watu, yale ambayo kwa akili zao wasingeweza. Hukupata kuhadithiwa ya kwamba ile vita na wale walio kinyume na mtu mmoja, Bwana alichukua ile vita na wao wakaanguka. Kwa nini sasa hauna tumaini? Na nini unachopitia? Biblia inasema watu wengi wanakata tamaa, vijana wanakata tamaa, Vijana wanazimia. Nimetuma kuambia leo ya kwamba utakimbia mbio hautachoka, utatembea kwa miguu hautazimia, kwa kuwa kipo kitu ambacho Bwana anakwenda kufanya. Roho ya kukata tamaa hujidhihirisha wakati ambapo ni wakati wa kuzaa, wakati ambapo umefika mwisho, wakati ambapo unakaribiwa kuinuliwa, wakati ambapo unakaribia kuongezeka, wakati ambapo unakaribia kufanya mtihani na kuvuka kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 na kuvuka kidato cha 6 kwenda tamaa inakuja wakati ambapo uliferi mara ya kwanza kwa biashara, ulipata hasara mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Kuzimu inajua ya kwamba utanyanyuka na hautainuka tena. Inaleta roho ya kukata tamaa wakati ambapo your breakthrough is in your hand. Ninasimama leo kukwambia yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu anaishi, yeye aliyeshinda kaburi na mauti. Oh, wasomi wanakata tamaa, wenye fedha wanakata tamaa, wenye mali wanakata tamaa, kila mtu anaweza kukata tamaa. Sikiliza nikwambie, umechoka, unalia, haulii kwa ajili yako, haujachoka kwa ajili yako wewe mwenyewe, hujajua, umekata tamaa, lakini kukata kwako tamaa sio kwa ajili yako, kuna kitu. Biblia inasema katika Wafalme sura ya kwanza, Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, Eliya baada ya kuua manabii 800 aliua Mashtoreti, aliua Wabali, mtu mmoja mchawi tu, mtu mmoja anayetumiwa na kuzimu, Yezebeli, akamwambia Eliya, vile ulivyowachinja ndivyo utakavyokufa. Akaenda chini ya mletuni akasema, Mungu, roho yangu ipokee. Watu wengi wanaokata tamaa hawaangalii yale mambo Mungu aliyoyatenda. Unawezaje kwenda chini ya mletemo? Unawezaje kusema Baba, sasa wakati wangu umekwisha, pokea roho yangu, nisikate kichwa na Yezebeli, sitaki, nimebaki mimi mwenyewe. Unawezaje kusahau namna ambavyo manabii 800 walikufa kwa upanga wao? Unawezaje kusahau mambo makubwa ambayo Bwana amekupitisha? Unawezaje kusahau? Unawezaje? Roho ya kukata tamaa inakutenga na watu ambao wangekusaidia. Biblia inasema ya kwamba Eliya alimwacha mtumishi wake akaenda peke yake mwezi mzima peke yake. Kilichotokea chini ya mtemo, nimetumwa na Roho Mtakatifu kukwambia yuko malaika Bwana anakuja, anakuja kwenye ile nyumba, anakuja kwenye ile ofisi, anakuja kwenye ile shule, na anakuja kwenye familia yako. Akamwambia Eliya, angalia nina maji, angalia nina gudulia la maji, angalia nina chakula, kula kula, haujamaliza kazi. Hiyo roho ya kukata tamaa ni kwa sababu kipo kitu ambacho ni faida kwa watu wengine. Eliya kalala tena, malaika Bwana akamtokea akamwambia, ninakupitisha, amenipa macho, amenipa macho ya kujua nani aliyetuma roho ya kukata tamaa, nani aliyeshirikiana na kuzimu ili moyo wako ushuke. Ndio nimetuma. Usikate tamaa. Biblia inasema roho ya kukata tamaa inakuja kuzuia, kuua, kukatisha kusudi la Bwana, kazi iliyoanza isimalizike. Wale waliotengwa kwa ajili ya Bwana, usiwape mkono wa anointing, usiwape mkono wa baraka. Kuna sababu mbalimbali kwa nini umekata tamaa. Inawezekana walikuja wanaume 10, hata mmoja hajakwambia nitakuoa.
Wamesema wanakupenda na kiasi kwamba wanasema wanaume wote ni waongo. Sikiliza, unawaangalia wanaume badala ya kumwangalia Mungu aliye hai. Inawezekana umekata tamaa kwa kuwa unaona imepita miaka 7, miaka 10, tumbo lako halijashika mimba. Sikia, sikia nikwambie. Oh, hata Sarai alikata tamaa akamwambia Ibrahimu, inawezekana, inawezekana, muda umekwisha pita, nenda, nenda kwa Hajiri. Usikate tamaa, usikate tamaa. Hata ikipita miaka 5, ikipita miaka 10, wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu. Yeye hachelewi wala hawahi. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Inawezekana anakuweka mahali ambapo utapita kwenye mateso, lakini atakapokuinua utukufu wake uwe mkuu. Hakuna mtu ambaye ni mkuu ambaye ataenda tu maisha yaliyonyoka, atafanya kazi tu, watu wamsifu tu. Utafanya kazi katika ofisi, yuko mtu atakayeinuka atataka kiti chako. Utafanya kazi katika ofisi, yuko mtu ambaye atatamka neno ili uonekane haufai. Mimi nakwambia utajitoa asubuhi mpaka jioni, kila ukihesabu unachofanya kiko sawa, lakini kuna mtu anaweza akainua kitu kimoja kibaya kikatokea ili uambiwe umeshindwa. Nami Bwana ametuma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ya kwamba mahali hapo, mahali hapo utavuka. Akamwambia Isaya, sikiliza, nitaiambia Misri na Kushi, nitawaleta watu kwa ajili yako. Sikiliza, haujamwangalia Mungu, hujamwangalia Bwana ninayemjua. Unajua katika Mathayo 14 ukianza mstari wa 28, Biblia inasema Yesu alikwenda akitembea juu ya bahari, juu ya maji, bahari ya Galilaya, akiwafuata wanafunzi wake. Wakamwona Petro, akamwona Yakobo, akamwona Mathayo wana wa Zebedayo, Tomaso akamwona, wakasema hapana, yule hawezi kuwa Yesu Kristo, ule ni mzimu unatembea juu ya maji. Petro akasimama akasema, ikiwa ni wewe Yesu, kama ni wewe Yesu, niamuru, niamuru, niamuru nije kwako, niamuru, niamuru nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Biblia inaandika alishuka katika chombo akaanza kutembea juu ya maji, juu ya maji, lakini akatoa macho yake kwa Yesu, kwa kuwa Yesu alikuwa akitembea, Yesu akiwa mbele na Petro anapiga hatua. Yesu anamwambia twende, hatua ya pili twende, hatua ya tatu twende. Badala ya kumwangalia yeye aliyemwongoza, akaanza kuangalia bahari. Sikiliza, Yesu alikuwa anatembea juu ya bahari iliyochafuka. Biblia inasema siku hiyo kulikuwa kuna upepo wa mbisho, wanavuka kwenda Galilaya. Petro baada ya kumwangalia Yesu akaanza kuangalia yale mawimbi. Alipoangalia yale mawimbi, shetani akachukua hiyo fursa, akaanza kumwambia katika moyo wake, unazama, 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 unazama. Na hiyo ndio sauti iliyo katika moyo wako, iliyo katika nafsi yako, inakwambia unazama, inakwambia unakufa, inakwambia hauishi, inakwambia haupendwi, inakwambia unakataliwa, inakwambia unasema wewe ni mbaya. Ninaizuia hiyo sauti kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, lakini neema ya Bwana ikaja juu ya Petro. Ninamwomba Bwana upokee hiyo neema. Akakumbuka ya kwamba aliyenipa mamlaka ya kukanyaga bahari yenye dhoruba yuko mbele yangu. Akamwangalia Yesu. Sikiliza, chombo kilikuwa mbali. Umewahi kujiuliza walifikaje tena kwenye chombo? Maana yake Petro alikanyaga tena juu ya maji akatembea na hakuzama. Biblia inasema walipoingia kwenye boti ndio upepo ukakata. Hujanisikia vizuri, hujanisikia vizuri. Nasema hivi, alipomwambia Yesu ninazama, Yesu akumbeba mgongoni. Walikuwa wametoka wako mbali na boti, wakaifuata boti. Maana yake ni kwamba Petro alitembea juu ya maji. Na mimi ninanena kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wewe unayeona unazama, wewe unayeona kuna watu wamekufungia nanga, unaona unazama katika bahari. Wewe unayeona kuna watu wamekufungia kamba na wamekufunga katika mletemo. Wewe unayeona kuna watu wanakusukuma katika shimo, ninaamuru malaika wa Bwana, ninaamuru natoka kwenye shimo, ninaamuru malaika wa Bwana wakuvusha kwenye hiyo bahari kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa kuwa waliochimba shimo, waliokufunga minyororo, kwa kuwa wanaokusukuma hawapo tena, hawapo tena, hawapo tena. Bwana Akamwambia Musa, kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Unalia juu ya bahari, Farao ameshindwa. Waambie watu wangu, watu wangu wasonge mbele. Ninamnena yeye aliyekausha bahari ya Shamu. Kwa nini unanung'unika? Kwa nini unasikitika? Kwa nini unajiuliza Musa yuko wapi? Sikiliza nikwambie, kama Musa amekwenda Horebo, amekwenda kuomba siku 40, usiseme Mungu wa Musa yuko wapi? Pengine Musa amekufa, ukachonga ndama. Usichonge ndama. Musa hajafa, Yesu hajafa, Yesu hajafishika. Yeye ni Bwana milele iliyopita na milele ijayo. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Oh, haleluya! Kwa ajili yako, kwa ajili ya kila yeye ambaye anaona amefika mwisho. Mwingine amefika mwisho kwa sababu ya watoto wake. Watoto wake wako majerani, watoto wake wako kwenye mashimo, watoto wake wanamtoa machozi. Hawezi kuambia kitu akaelewa, hawezi kuambia kitu akasimama, na umekata tamaa. Wao unasema yuko wapi Yesu? Aliyeniita ni sauti yake, amenituma nikwambia kwamba anarejesha. Haleluya, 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 haleluya. Funika watoto wako, funika watoto wako, funika watu wako, funika watu wa nyumba yako, funika mume wako, funika mke wako, funika, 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 funika. Haijalishi ni wangapi, usikate tamaa. Wewe funika mume wako, funika watoto wako. Haijalishi ni wavuta bangi, usikate tamaa. Je, kujua? Je, kusikia? Mimi ni Bwana, mimi ni Mungu, mimi ndiye niliumba miisho ya dunia. Sizimii, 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 sichoki, wala njia zangu na akili zangu hazichunguziki. Funika watu wako, funika watoto wako, hata kama uko gerezani, hata kama uko gerezani, funika watoto wako, hata kama hawajitambui, funika watoto wako, funika, funika, funika mume wako, funika mume wako. Kwa nini unakata tamaa? Afunike Bwana na aje leo. Wafunike kwa kukesha, wafunike kwa maombi. Usimkatie tamaa mtoto wako, usimkatie tamaa mume wako. Shetani anajua vile mtakavyosimama, kwani si yeye aliyekuwa anakupa kicheko kabla mjaoana, si yeye aliyekuwa kabla hujazaa watoto. Nani amembadilisha? Kuna kitu gani kimetokea? Sikia, kama ni kusoma, umesomaje wewe? Umefikaje hapo ulipo? Wengine tulikuwa tunafukuzwa shuleni, wengine tukulipiwa ada, wengine tulikaa mwezi mzima kwa sababu hatuna fedha. Lakini wewe ulipata division 1, lakini wewe ulipata division 2. Kwani wako wangapi hawana kazi umepata kazi? Kwa nini shida hiyo iliyotokea kwenye kazi ukaiona kwamba ni mwisho? Kwa nini yule anayekupinga ukadhani kwamba ana nguvu? Bwana anakuimarisha. Bwana anataka watu wajue yeye ni Mungu na hapana Mungu mwingine. Biblia inasema katika Hesabu 21 mstari wa 4 na 5, Israeli walizunguka wakaanza kunung'unika, wakamwambia Musa, tumechoka. Kwa nini ulitutoa Misri? Je, ulitutoa ili tuje kufa jangwani?
Wakasema afadhali ya kule tulikuwa tunakula, hata matikiti maji tulikuwa tunapata, umetuleta huko tufe. Wakakumbuka nyama za Misri, wakasema Mungu, wewe na Mungu wako, angalia tunavyotaabika. Mungu ni mwaminifu, akasema nitawalisha tu, kama wamechoka, maana nitawapa nyama, nitawapa kwa hali. Lakini walimuudhi Mungu, ndipo Bwana akaeta nyoka wa moto. Kwa kuwa walinung'unika na kukata tamaa, wakasahau yale mapigo 10 yaliyotoa Misri, wakasahau ya kwamba Yeriko ilianguka, ilianguka kwa sifa, Yeriko ilianguka, ilianguka kwa buruji. Wakasahau ya kwamba wale 12, wale makuhani walishika sanduku la agano, wakaiambia Yordani gawanyika. Yordani ikagawanyika vipande viwili, kushoto ikagawanyika, kulia ikagawanyika. Israeli wakapita, wakachukua na mawe ambayo hakuna mtu anaweza akayafuata, ili iwe ushuhuda. Wakasahau, wakasahau. Wewe umjui Mungu unayemwabudu, umjui Mungu aliyetuita, umjui Mungu unayemwabudu. Kwani yeye ni nani hata awe waziri? Kwani yeye ni nani hata awe na fedha? Kwani naye ni nani hata kama ana cheo? Yeye ni nani? Ninamtaja Muumba misho ya dunia. Yeye ni Mungu wangu, yeye ni Bwana wangu. Wengine wamekata tamaa kwa kuwa kila wanachofanya hakifanikiwi. Hata wengine wamechoka, wanasema tumemwomba Mungu kwa madhabahu, yuko wapi? Mchungaji mmoja akanitumia message jana, akasema ninahubiri hakuna watu. Akasema askofu, mimi nafanya injili ya nyumba kwa nyumba, lakini sikia mimi na mtu mmoja tu, mimi na mke wangu. Muda unakwenda, muda unakwenda. Kwa jana nikamwambia basi chukua Biblia, soma Matendo ya Mitume 19 mstari wa 8, wa 9, wa 10 na hata wa 11. Huyu Mungu anakutayarisha kanisa kubwa sana. Nikamwambia ilikuwa hivyo kwa Paulo. Biblia inasema alihubiri, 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 hakuna aliyekubali, hakuna aliyekuja kwenye hema lake. Mungu akamwambia badilisha strategy, badilisha mbinu, badilisha mbinu. Akabadilisha mbinu. Mstari wa 11 Biblia inasema akashuka Yesu mwenyewe akafanya kwa mkono wa Paulo miujiza ya kupita kawaida, na watu wakasema tunaamini Mungu wako na wewe aliyekutuma. Ukisoma zaidi hata mapepo yakasema hii ni njemba iliyotumwa kutangaza ufalme wa mbinguni. Wakaambia watoto saba wana wa Skewa, wakawaambia Yesu, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu. Haikuchukua muda mchache, ilichukua muda mrefu. Kwa nini unadhani unaweza ukawa tajiri kwa siku moja bila kuanguka? Kwa nini unadhani mtaji wako unaweza kukua bila kupata hasara? Kwa nini unadhani watoto wako wanaweza wakakua tu wasikutane na kitu chochote? Ulijua kwa nini watu hujinyonga, watu hujiua? Kwa nini? Wenye elimu, wenye fedha, wenye mali. Kipo kitu ambacho usipokikataa, usipokikataa, usipokikataa kitakuangusha. Sikiliza, silaha ya mwisho ya shetani ni kukata tamaa. Silaha ya mwisho ya shetani ni kukata tamaa. Alimletea majaribu Yesu kabla Yesu hajaanza huduma. Yesu akashinda majaribu kwa neno. Imeandikwa, jitupe chini. Biblia inasema alikuwa amemchukua juu kwenye kinara cha hekalu. Maana Zaburi inasema ya 90 ya kwamba atawatuma malaika watakuchukua mikononi mwao. Alimjaribu, majaribu yakashindwa, lakini silaha yake ya mwisho ilikuwa kukata tamaa.
Ukisoma Mathayo 26, yani wakati anakwenda msalabani, Biblia inasema hakuna mtu aliyemsaidia. Biblia inasema waombaji hawakuweza kuomba. Biblia inasema waombaji hawakumfariji. Biblia inasema Yesu akalia akasema, roho yangu ina huzuni kiasi cha nini? Kiasi cha kufa. Akasema, Baba, ikiwezekana find an alternative, ikiwezekana tafuta njia nyingine ya wokovu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ilikuwa ni roho ya kukata tamaa. Bwana akashusha roho ikamtia nguvu. Ninaamuru Roho Mtakatifu akutie nguvu kwa yale unayo yapitia by power, kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Akasema mapenzi yako yatimizwe, na mimi ninasema mapenzi ya Bwana yatatimizwa. Sikiliza nikwambie, ni silaha ya mwisho ya shetani. Yaani shetani anataka waseme aliondoka mwenyewe kwa mume wake. Yaani unasikia hiyo, ondoka, ondoka, anakutesa. Ondoka, ondoka, hatabadilika. Shetani hataki watu waseme ni yeye aliyeharibu ndoa. Shetani anataka watu waseme aliondoka mwenyewe. Shetani analeta shida kazini, alafu anakuletea sauti inakwambia andika barua ya kujiuzuru, andika barua ya kujiuzuru, kwa sababu utafukuzwa. Ili waseme amejiuzuru, wasiseme kuna mtu amekuwa sababu ya kufukuzwa. Sema nakataa, rudia tena, nakataa kwa jina la Yesu. Na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo. Oh, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo. Na ijulikane kama upo. Ijulikane wewe ndiwe Mungu, na hii ni madhabahu yako. Wanaofanya biashara na kupata hasara, wajue unawaandalia faida. Ambao wamepoteza mtaji wao, wajue unawatafutia fedha. Ambao wamepoteza wapendwa wao, wajue ya kwamba utarejesha. Wewe ni Mungu wa urejesho. Ambao wamekosa kuinuliwa kwao, wewe ni Mungu mwaminifu. Waulize huyu Mungu wako ni nani? Hii ni madhabahu gani inayonena? Sikiliza nikwambie, ninajua umefika mwisho, ninajua kwamba umekata tamaa. Ninataka mtu atakayesimama aseme kila sauti niliyosikia katika ndoto, niliyosikia katika maono, niliyoambiwa na mama yangu, niliyoambiwa na majirani zangu, niliyoambiwa na wafanyakazi wenzangu, kila sauti niliyosikia katika moyo wangu, katika nafsi yangu, ya kwamba ondoka, ondoka kwa ndoa yako, ondoka kwenye kazi, ondoka, utafukuzwa, acha, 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 utapata hasara, usirudie, usiende, usiende, ondoka, unachukiwa, ondoka, unakataliwa, ondoka, utapata hasara. Kila sauti inayokusukuma, inayokuambia hautafika, nimetuma kukwambia Bwana, utakwenda kwa miguu yako, wala hautazimia. Kuzimia ni kukata tamaa. Aliyezimia hajielewi, aliyezimia hawezi kufanya maamuzi sahihi, aliyezimia amechoka. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema utakwenda mbio wala hautachoka. Wale wanaomngoja Bwana, ninataka wanaomngoja.
Bwana, waende mbele za Bwana, wanaomngoja Bwana, nataka wateule wajue kwamba Bwana atawapa nguvu, nao wataruka, watavikwa mbawa, watavikwa mbawa, wataruka juu kama tai, kama tai, kama tai, kama tai. Watu hawataweza kukufuata, hawatakuweza kukufuata katika frequency ambayo utakuwa umeruka, katika altitude ambayo utaruka kama tai. Watataka kukuangusha, hawataweza kuangusha. Nasema simama ulipo, nasema simama ulipo, usirudi nyuma, usikate tamaa katika huduma ya uimbaji, usirudi nyuma, usikate tamaa katika huduma ya kwaya. Yuko Mungu anaishi, anaishi, anaishi. Nenda mbele za Bwana. Yehova, ninaibariki jina lako, jina la Bwana, majina yote. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana. Nasimama na wanawake na wanaume, nasimama na vijana na mabinti kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ile roho ya mauti, roho ya kujua, roho ya kukata tamaa, roho ya kufika mwisho, roho ya kuzimia, Mungu unaweza Mwana-Kondoo, ing'olewe na ng'oka, ing'olewe na ng'oa, ing'olewe na ng'oa, ing'olewe na ng'oka, ing'olewe na ng'oa kwa jina la Yesu. Katika mashamba yao na ng'oa, katika familia zao na ng'oa, kwa damu ya Yesu na ng'oa, katika biashara zao na ng'oa, wanakoingia na kutoka na ng'oa, kazini kwako na ng'oa, kwa damu ya Kondoo. Fanya njia, fanya njia, fanya njia, fanya njia, wakumbushe matendo yao, matendo yako makubwa ya kwamba wewe uliotoa Israeli, ulibadilisha maji machungu mahali pale paitwapo Mara yakawa maji matamu. Waambia ni wewe, ni wewe uliwaambia mwamba, mwamba utoe maji, ukatoa maji. Waambia ni wewe, ni wewe uliyesimama na Gibeoni ukawapiga jeshi Shamu. Ni wewe, ni wewe uliowashikisha oh, kishindo, kishindo cha wakoma, majeshi ya Shamu yakaondoka yakakimbia. Ni wewe, ni wewe, ni wewe uliyekunja makano ya simba, simba waliojitokeza katika maisha ya mwanamke ya binti huyo, makano yao yanafungwa, vinywa vyao vinafungwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni wewe, ni wewe uliyekuwa mtu wanne katika moto, Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa katika tundu la simba, ninaamuru mtu wanne katika maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kondoo. Wewe uliyeahidi, oh, katika maji mengi hautagarikisha. Wewe uliyesema katika moto, katika moto sitakuteketeza, hautateketea. Ninaomba uwezo wako na mamlaka yako, agusa, gusa maisha yake, gusa maisha yake. Ninaamuru kama neno lako linavyosema, wakulao wataliwa, waliosababisha roho yake ya huzuni, roho ya kukata tamaa, walioleta shida katika biashara, katika ndoa, katika maisha, katika kazi, wakamatwe na amuru, wakamatwe magharibi, wakamatwe kusini, wakamatwe chini ya bahari, wako wapi? Wakamatwe roho za uchawi, roho za majini, roho za kipepo, kamata kwa jina la Yesu, kamata kwa jina la Yesu, kamata. Wanang'oka ninang'oa, wanang'oka ninang'oa, dada wanang'oka, wanang'oka, wanakosha, kaka wanang'oka, wanakufanyia kazi kwa jina la Yesu. Wanaosimama wamevaa nguo, wanaonekana ni wanadamu, lakini ni watu wasiokuwa na mwili, wametumwa na shetani. Roho ibilisi aitwaye joka, wanapigwa, wanaondolewa, wanahamishwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amuru, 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 amuru kila roho ya mauti, ya kukata tamaa, ya kujisikia kufa kufa, kila roho ya kuchoka, hata unasema nitakaa peke yangu, nitanyamaza kimya. Kataa hiyo roho, kataa roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Kataa kwa ajili ya watoto wako, hawatakufa, wako majerani, hawataibiwa kwa damu ya Kondoo. Warejeshwe, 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 wamerejeshwe, mkerejeshwe kwa jina la Yesu. Ule mshahara waliozuia usiongezeke, unaachiliwa, unaachiliwa. Waliosubiri sana, unaona wengine wanapata, wengine wamezaa, wanazaa watoto wako wamezuiwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, wanaitwa aachiliwe, aachiliwe. Walioiba tumbo lako, tumbo la uzazi, wameficha katika bahari, kwenye kitovu cha bahari, tunakwenda kualiko kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Utajiri uko katika mkono wako wa kushoto, heshima mkono wako wa kushoto, idadi ya siku zako na maisha yako katika mkono wako wa kulia. Yuko malaika anaitwa Yehova, Yehova Jireh, Mungu mpaji, ametuma nguvu zake, ametuma uwezo wake, ametuma mamlaka yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Haijalishi unasimama, haijalishi unashusha, kwa jina la Yesu. Bwana Mungu hai, Bwana anakuvika vazi, vazi yenye thamani, vazi yenye thamani, vazi yenye mng'ao, Nenda, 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 nenda. Umepoteza, umepoteza, umepata hasara, umepata hasara. Yesu apate hasara, Yesu azimie. Yeye siku moja inamtosha, inamtosha kurejesha, kurejesha, kurejesha afya yako ile mgogoro. Siku moja, dakika moja inamtosha kurejesha. Akasema nitakurudishia miaka yote, miaka 10 hiyo aliona usije, kila kilichoficha, kila kilichoibiwa, siku moja inatosha kukubadilisha. Siku moja inatosha watu kufa waliokusimama, maadui zako na mawakala wa kuzimu waliofanya njama waibike. Siku moja inatosha. Ninamnena yeye aliyemuumba mwisho wa dunia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tamka, tamka mashimo aliyochimba kama ilivyokuwa kwa Danieli, utatoka ukiwa hai, watatumbukia wenyewe, watatumbukia wenyewe. Njama walioifunga itawashika wenyewe, sheria walioiweka itawafunga wenyewe. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, usikate tamaa, uangalie msalaba, uamini msalaba, uangalie damu ya Yesu, uamini nguvu iliyo ndani ya damu ya Mwana-Kondoo inatiririka Kalvari, naiona inatiririka, naona malaika kwenye mikono yao na damu ya Mwana-Kondoo inapigana, inanena, inanena kwa ajili yako, inanena ufike mwisho. Hapo sio mwisho, hapo sio mwisho. Utafika mwisho, watoto wako wapate neema. Utafika mwisho, familia yako inuliwe. Utafika mwisho, huduma yako. Uache baraka, uache baraka kwa familia na kanisa. Nasema utainuliwa na kupata heshima, uzao wako ubaki na heshima. Hujafika mwisho. Kataa, kataa. Unasikia kwenye moyo wako unadaiwa, mashariki unadaiwa, kaskazini unadaiwa, roho ya madeni, roho ya kutoshika fedha, roho ya kutoweka akiba. Unaona wengine wanaendelea wanafanya vitu vinaonekana katika macho. Kataa, kataa, mwambie Bwana nakataa, nakataa, nakataa. Roho inachukua fedha katika mikono yangu, katika maisha yangu, hata siwezi kujua nilizipataje, zimeondokaje. Bwana wa mabwana yuko mahali hapa. Nenda mama, nenda mama. Wewe mizimu, mizimu ya Kigoma, mizimu ya Waha, mizimu ya Iringa, mizimu ya Wahehe, mizimu ya Tabora, mizimu ya Nameshe, mizimu ya Mwanza, mizimu ya Sukuma, mizimu ya Kagera, mizimu ya Wahaya, achia, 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 mizimu ya Pemba, achia, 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 mizimu ya Wagogo, achia, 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 na kila roho za wafu na mauti, achia hiyo maisha, achia hiyo maisha, achia hiyo maisha. Nashusha milima, nashusha milima, nashusha milima, najaza magogo, najaza maombi, nasawazisha, nasawazisha, natakasa kitu chako, natakasa ndoa yako, natakasa ofisi yako, natakasa biashara yako. Ninawaka moto, kuzimu inapigwa, kuzimu inalia, ninasikia sauti, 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 sauti ya tetemeko kwa damu ya Mwana-Kondoo, watetemeke wao kwa jina kupita majina yote. Wewe moto achia, wewe uharibifu achia, wewe joka achia, moto achia uharibifu achia. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninakuvika nguvu mpya, nakuvika nguvu mpya. Utatembea utazimika, nakuvika nguvu mpya. Utakimbia utachoka, nakuvika maarifa mapya, nakupa hekima mpya. Utakwenda na kusimama mbele za wakuu kwa jina la Yesu. Nakupa usemi mpya, utasimama mbele ya wateja na utashangaa Bwana atakachofanya kwa jina la Yesu. Ninavua sura ya kukataliwa, ninakupa kibali kutoka kwa Bwana Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Kule kukataliwa, Bwana wa mabwana anakukaribisha kwa jina la Yesu. Anabadili muonekano wako, anabadili muonekano wako. Leo ni sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Achia hiyo fedha, achia ile tumbo, achia hao watoto. Wewe jini, rudisha hiyo fedha. Wewe pepo, rudisha hiyo mtoto. Wewe jini, rudisha hiyo fedha.
Rudisha, rudisha, rudisha. Naamuru kukamatwa kwa majini, kwa mapepo, kwa roho za chumoroti. Naamuru kukamatwa kwa watesi wako. Naamuru kwa jina la Yesu, kokote waliko, waletwe wakamatwe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wafungwe wao, wafungwe wao, wafungwe wao, wasauliwe wao, wapotee wao, wapotee wao. Ninaamuru, ninaamuru majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Ninaamuru wafunge vinywa vyao, wafunge vinywa vyao, watesi wako, wafunge vinywa vyao kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaamuru waje, wajitokeze, waseme ni sisi tuliotuma, tulitumwa kufunga tumbo lako, tulitumwa kusambaratisha watoto wako, tulitumwa ufukuze kazi, tulitumwa uondolewe, tulitumwa uhamishwe, tulitumwa uchukiwe, tulitumwa ndoa ivunjike. Naamuru kwa jina la Yesu, kila kilichofichwa kikafunuliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninawalisha nyama zao wenyewe, niwaonyesha damu ya wenyewe kama kwa mvinyo mpya aliyenipa mamlaka ni Bwana, ni Bwana. Waanguke. Imeandika yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri ya Bwana. Watu wote watakaokusanyana kwa ajili yako, watakaofanya vikao kwa ajili yako, wataanguka wao, wataanguka wao. Mimi si za kikao vyao zinafutwa, zinaondolewa. Waanguke, waanguke. Imeandikwa ingawa tunaenda katika mwili atufanye vita kwa ajili ya mwili, kwa sasa vita vita za mwili, bali zinaweza katika Bwana atakuangusha ngome, tutaangusha kila kitu kilichoinuka kijiinuacho kinyume cha elimu ya Mungu. Kila walioinuka kinyume na familia yako na kazi yako na biashara yako, wanaanguka, waanguke, waanguke kwa jina Yesu. Wewe roho ya kukata tamaa na wewe sauti ya kukata tamaa, wote na wote wa Mungu wazimie wao, wachanganyikiwe wao. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kukata tamaa, mizimu inaongea tumoja na Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Wanataja hizi, wanataja mauti, wanataja uchawi, wanataja mapepo. Tunalitaja jina la Yesu na damu ya Yesu, tunalitaja jina la Yesu na damu ya Yesu. Wanataja madhabahu za kuzimu, tunahitaji madhabahu iliyo katika kiti cha enzi cha mwana-kondoo aliyechinjwa na damu yake inatiririka milele iliyopita na milele ijayo. Ninanena kwa ajili yako, ninanena urejeshwe, ninanena urudishiwe, ninanena upone, ninanena uachiwe, ninanena yabadilishe yote yaliyonena kwa mabaya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti saba, majini saba, mauti saba na majini saba. Wewe mauti, njoo. Ninaomba mwanamke yule yule aje mbele hapa. Ninaomba mwenyekiti wa sifa uje hapa. Kila ambaye anaona alifika mahala amefika mwisho na akata tamaa, asimame. Kila ambaye moyo wake umeinama na umezimia, Juu ya kazi, juu ya mume, juu ya watoto, juu ya chochote kile. Bwana anasema wako watu wamefika mwisho, na hii ni silaha ya shetani. Aseme aliondoka mwenyewe, aseme alizaini mwenyewe, aseme alimtupa mtoto mwenyewe, aseme mimi sitaolewa, aseme kila ambalo ni baya. Ni silaha ya mwisho ya shetani, anajificha huko asinyoshewe kidole. Yaani mtu anajua na kunywa sumu, lakini watu waseme alikunywa sumu, lakini alikufa ama aliuawa. Watu waseme ni kifo alijitakia mwenyewe, lakini hapana, hapana, kuna roho ilitumwa. Shetani hataki kuwa responsible. Shetani hataki kukamatwa. Shetani anataka kusema ni yeye mwenyewe, sisi hatuhusiki. Lakini yeye ndiye anaitwa muuaji, ni muuaji toka mwanzo, toka mwanzo. Ninasema uliokata tamaa, Bwana anarejesha. Utaona yule aliyesimama kukupinga anakimbia mbele zako, akikutana na wewe hawezi. Anataka kutafuta njia nyingine, anataka kurudi alikotoka. Ndiko kwambia uamini hivyo. Wale waliofichwa, amefichwa mtoto, utamuona anakuja na kusema mimi ndio nimekuwa mwiba katika maisha yako, mama yangu, baba yangu, yule ambaye unasema nimefanikiwa katika mambo yote, lakini angalia ni mtoto tu, lakini angalia ni mimba tu, lakini angalia ni huyu ambaye haeleweki, ndiye anayenitoa machozi kila siku ninalia. Ni mtumishi wa Mungu, ni mwombaji, lakini kuna kitu kinanitesa. Na umefika mwisho, unasema Mungu, hata lini utanyamaza kimya? Leo amenena na wewe, leo amesema na wewe. Haya mauti achia, haya mauti achia, haya mauti achia, haya majini achia, haya kwa jina la Yesu. Damu ya kondoo, hilizi zinazoongea, hilizi zinazotembea, kwa jina la Yesu, achia, achia haya maisha. Wanadamu waliotumwa kama mawakala wa kipepo kuzuia usinyanyuliwe, kuzuia usivikwe vazi la utukufu, ninaamuru wakamatwe sasa. Kila pando lisilotoka kwa Mungu Baba wa mbinguni, kila pando lililopandwa katika nafsi yako, katika mwili wako, katika roho yako, ling'olewe sasa, ling'olewe sasa, ling'olewe sasa, ling'olewe sasa, bali nao, bali nao, bali nao, bali nao, angali nao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uachiliwe, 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 uachiliwe. Ninateta na watoto na wewe, ninazungumza na wanaosema na kuzimu, wale walio wakala waliotuma moto kwa jina la Yesu. Au basi sikiliza, mimi ni Bwana na hapana kama mimi. Hii ni sauti ya Yesu. Hakuna atakayesimama mbele yako. Yeye ni nani aliyetuma mauti? Yeye ni nani? Huu ni moto na utaja moto. Huu ni moto na utaja moto. Huu ni moto na utaja moto. Usikate tamaa. Watakufa wao, wataondoka wao, watakufa wao, wataondoka wao. Audos, ninakutoa katika shimo lao, shimo la joka, shimo la joka, shimo la mauti, shimo la mauti. Kwenye makaburi yao unatoka, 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 njoo. Audos njoo, Audos njoo, ukombolewe njoo, Audos njoo, kombolewe njoo, Audos njoo, kombolewe njoo. Kwa nguvu na uwezo wa damu ya kondoo, kwa nguvu na uwezo wa damu ya kondoo, kila nguvu za giza, sasa roho yake, roho iliyokunjamana, roho iliyoinama, nafsi iliyoinama, nafsi iliyo mwisho, nafsi inayoona giza, kwa jina la Yesu natuma nuru, natuma nuru, natuma nuru. Oh, mauti achia, ninamtoa katika makaburi yao, katika mashimo yao, katika majeneza yao. Audos njoo, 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 Audos njoo. Hii ni funguo. Yesu amenipa funguo. Ninakwenda kwenye vyumba vya mauti, ninakwenda kwenye chumba cha kuzimu. Nafungua chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu. Funguka, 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 efata, funguka, Audos funguka. Natuma amiri wa majeshi Bwana, amiri wa majeshi Bwana, amiri wa majeshi Bwana, amiri wa majeshi Bwana, amiri wa majeshi Bwana. Funguka, efata, funguka, efata, funguka, efata. Waliotaka kukatisha maisha yako na katisha maisha yao, kwa kuwa imeandikwa wakulao wataliwa Nafinyanga, nafinyanga mwili wako, nafinyanga nafsi yako, nafinyanga roho yako, ninaponya roho yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninakuinua kutoka juu kwenda chini, kutoka chini kwenda juu. Malaika walipanda na kushuka, wanapanda na wewe, wanapanda na wewe, wanashuka na wewe, wanapanda na wewe, wakikulinda na kukuponya, wanashuka na wewe kuzimu, na roho yako kuzimu. Walikofungwa ufunguliwe, wanakata kamba, wanakata minyororo, na tuna wingu wingu, ninakunyanyua uwe hai, roho yako uwe hai, nafsi yako uwe hai, mwili wako uwe hai kwa jina la Yesu. Ninaponya kila eneo la mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliyenituma ni Mungu wa majeshi. Wamekusanyana kwa ajili yako, wataanguka ili uinuliwe. Walikutana kupanga ukate tamaa, uondoke, useme nimefika mwisho. Ninasema ninawafikisha mwisho. Walikwenda kwa wachawi, kwa waganga, walimwaga damu inayonena mabaya kwako. Kwa jina la Yesu, Obedi, Obedi, ninanena kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninakutoa katika kamba. Utakwenda kwa miguu wala hautazimia, utakimbia wala hautachoka. Naongeza maarifa katika akili yako, naongeza ufahamu katika akili yako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Inabadilisha sauti na kila neno linalotoka katika kinywa chako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea kibali na vazi, vazi ya utukufu, ukainuliwe palipo anguko, ukainuliwe palipo janga, ukainuliwe walipochimba shimo, ukatolewe. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wamekusanyana, ninajua wameandika muhtasari wa kikao chao ya kwamba utahama, ya kwamba utaondoka mwenyewe, ya kwamba utakata tamaa. Ninakufungua, nafungua na uzao wako kwa jina la Yesu. Walitamka maneno kinyume na familia yako, kinyume na uzao wako, kila neno nililotamka ninalifuta na yabadilisha na kuyafanya yote kuwa mapya, na mtuma malaika katika kile kitu unachokaa katika kazi, watajua Yesu ni Mwokozi na mimi ni mtumishi wako. Obedi Lazaro, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Unajua mimi nimetumwa na Yesu, na wewe umetumwa na shetani ambaye amekwisha hukumiwa. Kwa hivyo ondoka mwenyewe, ondoka, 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 ondoka. Haya, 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 kamata kwa moto, kamata kwa moto, kamata kwa moto. Hiki ni kibali kutoka kwa Bwana, aliyekiandika ni Bwana majeshi, jina lake ni Yesu, na kimegongwa muhuri na Roho Mtakatifu. Hatakata tamaa, hatakata tamaa, hajafika mwisho. Wako watu wanaosubiri mkono wake wa kushoto unyooke, mkono wako wa kulia upokee. Wewe ni nani unayezuia? Moto, walioachia, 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 amemeza mali, atatabika Bwana ataitoa tumboni mwake, amemeza mali atatabika Bwana ataitoa tumboni mwake, amemeza mali atatabika Bwana ataitoa tumboni mwake, amemeza mali atatabika Bwana ataitoa tumboni mwa kuzimu, tumboni mwa kuzimu, tumboni mwa joka, tumboni mwa joka, kwenye madhabahu zao, kwenye viungo vyao, kwenye viungo vyao, kwenye chupa zao, kokote kokote walipoiba, wakaipeleka lulu, wakaificha lulu, wakaipeleka talanta, wakaifunga talanta, kokote ilikopelekwa, hata wakukatisha tamaa, hata walete huzuni, hata walete kilio, kwa jina la Yesu ninawasha moto huko, ninawasha moto huko, ninawasha moto huko, kifuani moto, kifuani moto, mgongoni moto, mgongoni moto, tumboni moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho za kuzimu tunang'oa katika jina la Yesu. Tumboni tunang'oa.
Utasimama na kuwa nuru ya Yesu Kristo alistidi. Kila roho ya kukata tamaa, achia, achia kijana, achia sasa, achia sasa, achia sasa moto, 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 walipofachia, achia, ninamtoa kuzimu, namtoa kwenye makaburi yao, kwenye majeneza yao, kwenye dai zao, kwenye chupa zao, kwenye mizimu yao, kwenye mizimu yao, kwenye nyumba zao, kwenye nyumba zao, kwenye ngome zao, kwenye ngome zao, kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, kwa jina lipitalo majina yote, njoo, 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 njoo. Yesu anakuita njoo, Yesu anakuita njoo, Yesu anakuita njoo, Yesu anakuita njoo. Natuma nuru, natuma nuru, natuma umeme, natuma nuru, nuru inayogezani inakwenda bahari, inakwenda ardhini, inakwenda bahari, inakwenda ardhini, inakwenda bahari, inakwenda ardhini, inakwenda bahari, inakwenda ardhini. Hautakata tamaa. Waliokuzuia wanapigwa, waliokuzuia wanachomwa na umeme na moto, na umeme na moto, na umeme na moto. Huu ni moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Bwana, Moto wa Mtakatifu, wewe unasikia, simama, simama uombe, mwambie Bwana sitakata tamaa, mwambie Bwana ninaendelea, mwambie Bwana ninasonga mbele, walionishikilia waniachilie, walionifunga wanifungue, amuru, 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 kwa damu ya Yesu, amuru, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wewe ni Bwana, ninaamuru kufungua kwa kijana huyu kila kilichoharibiwa kikawe hai sasa. Kwa ajili ya achia wewe pepo, achia, achia mikono yake, achia maisha yake, achia mikono yake, achia maisha yake, achia sura yake, kifuniko cha shaa, kifuniko cha baba, kifuniko cha shaa, kifuniko cha baba. Haya, haya, ungo, kesho, ungo, kesho, ungo, kesho, ungo, kesho, ungo, kesho, kumbe uyo wasike wao ondolewa kwa jina la Yesu. Sema maneno haya kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu naharibu madhabahu za kuzimu, za joka.
Ninaharibu madhabahu za kuzimu, za joka. Kwa damu ya Yesu ninaangusha kila vizuizi.
Kwa damu ya Yesu naangusha chini ya vizuizi.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa, achia maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Amen. Evelyn, imeandikwa mimi ni Bwana ninayeutangaza mwisho tangu mwanzo. Ni nani aliyesimama katikati na kesho yako? Nani aliyeibuka? Nani anayezuia kesho yako? Nani anayezuia kesho yako? Majini saba, mauti saba, majini saba, mauti saba. Wanazuia kwa magonjwa, wanazuia kwa uharibifu, kwamba wanaweza wa damu ya mwana-kondoo. Wewe wewe, chiliana, matatu, achia, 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 achia. Ninainena siku yake, nainena kesho yake, na nena mwisho wake, ya kwamba ni mwisho wenye neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Haya, rudisha kila ulichochukua. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Moto, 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 naamuru moto, naamuru moto. I decree fire, I decree fire, I declare fire, I decree fire, I declare fire, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Spirit. I decree fire, I declare fire. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nani anayezuia kesho yako? Hayo moto achia. Ile madhabahu iliyowekwa katika mwili wako iondolewe sasa kwa moto, kwa moto, kwa moto, na kutokezea moto, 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 moto katika tumbo lako, moto, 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 moto katika kifua chako, moto yeyuka, madhabahu ya joka, madhabahu ya kipepo kwa jina la Yesu, madhabahu ya magonjwa kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo, natakasa mwili wake, naosha mwili wake, nasafisha kwa jina la Yesu kila vazi la kipepo la mauti, kesho hatakata tamaa, mikono yake itakuwa baraka kwa watu wanaomzunguka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uokolewe na Bwana, uokolewe na Bwana, uokolewe na Bwana, ufunguliwe na Bwana. Milango funguka, lango funguka, ya pili funguka, ya tatu funguka, ya nne funguka. Njoo ukombolewe, hautakata tamaa katika watoto wako, katika umri huu, kwa jina la Yesu. Sauti za jini, sauti za pepo, wale wanaokufunga, wanaokufunga fahamu, wanaofunga mkele, wanaokufunga mdomo, kwa jina la Yesu, achia. Sikia, Lightness hatakufa wala Salvation hatakufa, na kila vita iliyoinuka juu yako Atuleni Sefania inaanguka. Roho yako kata tamaa, ng'oka kwa jina la Yesu. Namchukua Lightness, namchukua Salvation kwa damu ya mwana-kondoo, ninamweka katika kifua changu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ile vita ya ukoo, ile vita ya mizimu, ile vita na roho za wafu, ile vita na watu wabaya, ile ukoo ya chawi, ya kiganga, kwa damu ya mwana-kondoo ninamchukua kwa jina la Yesu. Ni wewe ambaye utabarikiwa, ni wewe ambaye uzao wa tumbo lako utakuwa baraka kwa Sefania, ni wewe ambaye utang'arisha na kuleta nuru katika ukoo wa Sefania. Ninaamuru kwa jina la Yesu, moyo uliozimia uinuke sasa, moyo uliokata tamaa uinuke sasa, roho ya kukata tamaa ishe, kila mauti iliyotumwa kuharibu, roho ya uharibifu inaondolewa. Ninawashika watoto wako, ninamshika Lightness, ninamshika Salvation awe hai kwa jina la Yesu. Mlete Lightness, mlete salvation kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wala shari, wala giza, wala riba, wala shari, roho za mauti, roho za uharibifu.
Roho ya kukata tamaa, roho ya kufika mwisho, roho ya kuzimia,
Wanapigwa, wanaondolewa, wanapigwa, wanaondolewa. Ninakutenga na hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukombolewe kutoka baharini, ukombolewe kutoka baharini. Kwani ni nani anazuia mwisho wako? Ni majini yaliyotumwa, ama ni wasoma nyota, ama ni wapiga ramli? Ninaamuru na ukombolewe, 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 uachiwe, ufunguliwe, ukombolewe, utoke katika kinywa cha simba, utoke katika yao, utoke kwenye vifungo vyao, utoke kwenye magereza yao. Imeandikwa, lakini watu hawa ni watu waliojiona kutekwa, watu wamenaswa, wamekuwa mawindo, wala hapana mayerodesha kwa jina la Yesu. Aliyeko kizani, aliyeko gerezani, uko gerezani, umekuwa ni mawindo, umekata tamaa, umechoka, umefika mwisho, umezimia, unaona giza, njoo, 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 toka njoo, toka bahari, njoo, toka angani, njoo. Yesu anakuita na mtu mami wa jeshi Bwana, kwa damu ya upendo umefunguliwa, ninakutoa katika vyao, kwa nyumba zao, kwa kuta zao, kwa magereza yao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wataanguka wao, watapigwa wao, watashauriwa wao, moto, moto, moto baharini, moto ardhini, kwa nyumba zao, kwa gari zao, kwa miguu yao, kwa miguu zao, kwa jina la Yesu. Wataamka kuzimachia.
Ule uzima katika jina la Yesu, elimu yake kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo iachiliwe, ikombolewe, ufahamu wake uachiliwe kwa
Gusa tu mwili wake.
za kuzimu, mamlaka ya jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu inapiga, ninang'oa katika jina la Yesu.
Ninafanya yote kuwa mapya, ninafanya yote kuwa mapya.
Wanapigwa, wanang'oa,
Ninakurudishia miaka iliyoliwa na nzige.
uachiliwe kwa damu ya mwana kondoo, uachiliwe
Joka anakata kichwa, anakata mkia.
kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Uwe na kuzimu.
Ninang'arisha sura yako, nang'arisha na kupa kibali kwa jina lipitalo majina yote. Pokea kuhuishwa, pokea nguvu mpya, pokea kusimama, pokea kwenda mbele, pokea ushindi. Moto, moto, moto sasa, moto sasa, na moto, moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 njoo uombe kwa ajili yake, njoo endelee kuomba kwa ajili yake. Mtamkie mwanzo mpya, mtamkie kuendelea mbele, mtamkie kufunikwa na Roho Mtakatifu. Asante Yesu, wewe ni Bwana, wewe peke yako. Wanaopigana na Elizabeth, wanapigana na wewe, wanamkatisha tamaa, majirani wachawi, majirani waganga, watu wabaya wenye wivu wanapigwa kwa umeme. Ninawatenda na wewe mashauri kazazeni kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wa Bwana anatenda neno jipya, watakaolisikia masikio yao yataisha. Ninaamua kufunguliwa kwako, wala hautakata tamaa. Ninaweka nguvu mpya, songa mbele kwa jina la Yesu. Naweka nguvu na moto.
Mchana, jioni, usiku wa manane, ni kaburi, ni shimo, wanaanguka wao na waangusha wao.
Lightness utakuwa, salvation utakuwa, ile nyota itang'ara, natamka uzima wa roho yako, nafsi yako na mwili wako, na kila uchawi na uganga na roho ya mauti itakayotumwa juu yako, juu yako lightness, juu yako salvation inaanguka na kuteketea kwa nguvu na uwezo wa Mtakatifu.
By power.
Uwe hai. Kuna wingi wa sifa katika mkono wako wa kulia. Yehova, ninalibariki jina lako.
Ninasimama kama kuhani wako, ninasimama kama mzuri wako, nasimama kama sauti yako. Ninanena yasiyokuwa yako yalikuwa, ninanena mwisho wake
Ya kwamba Bwana ni mwisho wa baraka, ni mwisho wa kuinuliwa, ni mwisho wa furaha.
Huzuni inaondolewa, kukata tamaa kunaondolewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe uliyetoa tumboni
Mwa mama yake hata sasa wewe uliyebadilisha, wewe uliyetoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kila upepo unaovuma kwa ajili yake unyamaze kimya, kila dhoruba inyamaze. Watangaza moto uliowashana na wakuzimu uliobadilika, Ulazimishwa, ulazimika, imeandikwa hautakugarikisha maisha yaliyosha vitu iliyotuma kutoka kuzimu na watu waliosimama kinyume na maisha yako,
Hutakata tamaa. Naamuru roho yako, nafsi yako na mwili wako viimarike sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka kwa upanga wa moto wa Mtakatifu na kuboa, na kuboa, na kuboa.
Unang'oka, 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 mauti unang'oka, mauti unang'oka, uharibifu unang'oka, mauti unang'oka, uharibifu unang'oka, mauti unang'oka.
Wana maombi haya, omba kama wana maombi haya, omba nione, omba nione, omba nione, omba nione. Amuru,
Amuru, amuru, amuru, amuru, amuru, moto, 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 amuru, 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 amuru. Njoo uombe pamoja na maombi.
Kuna watu wamemzunguka, kuna watu wanasema atafika mwisho, kuna watu wanasema itajulikana ni yeye mwenyewe, lakini kumbe ni wao. Wakamatwe, waondolewe, wakamatwe, waondolewe, wakamatwe, waondolewe. Maisha yako yako mikononi mwa Bwana.
Ninakurejeshea Lilian miaka iliyoliwa na mzimu. Haijalishi walituma watu wakaharibu maisha yako, haijalishi ulituma roho, roho za uharibifu zikaharibu maisha yako. Kwa damu ya Mwana-Kondoo unarejea, unarejea katika njia iliyonyoka. Huko hakuna shida, huko hakuna ndugu, huko kuna bahari, huko kuna taa, huko kuna taji. Kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kurejeshea, unarejeshewa, na kurejeshea, unarejeshewa. Walisema utakata tamaa, walisema umefika mwisho, walisema hautaendelea, walisema utarudi, walisema utarudi, walisema tutakuhesabia siku utarudi mahali hapa, walisema utatutafuta, utatujua sisi ni kina nani. Nami nataka watajua hii sauti, hii sauti ni ya Yesu, na yeye alituma ni Yesu, ni Bwana wa majeshi, ni Mungu wa majeshi, ni Bwana wa vita. Ni nani anaweza kusimama mbele yake? Ninachukua utukufu wa shingo yake, ule utukufu ulionipa, nimekuacha nimekupa. Ni moto, ni moto, ni moto. Ondoa, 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 mauti, ondoa, ondoa, kazi, kuzimu, ondoa, ondoa, kushindwa, ondoa, kukata tamaa, ondoa, toweka, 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 kuta, anguka, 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 uchawi, ondoka, ondoka, kila roho iliyotamka kuzimu isiyokuwa na maana, mara leo yanatoka kwa jina la Yesu. Walisema atafika mwisho, walikuhesabia siku, nenda mbele, ninakupa chakula, kula chakula. Malaika akamtokea Eliya akamwambia, bado una siku, bado una kazi ya kufanya.
Kwa mkono wa Yesu utainua mkono, mikono yako ikapokee na sura yako ikainuliwe na kinywa chako kikaimbe
Shika chakula kwa jina lipitalo majina yote.
Nakupa mwanzo mpya, mwanzo mpya wa huduma, mwanzo mpya wa huduma, mwanzo mpya wa maisha, mwanzo mwingine wa heshima ambayo haitaanguka. Tumaini jipya kwa jina la Yesu. Hautalia tena, hautatoka machozi tena. Ninaamuru kwa jina la Yesu, Bwana akufute machozi. Alimwambia Musa, waambie nimekutuma, nimeona machozi yao, ukawafute Musa, ukawaambie amenituma yeye aliyenituma
niko ambaye niko Bwana wa Bwana, kwa jina lake yuko malaika mahali hapa aliyetuma jina la Yesu Kristo
kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Ninafungua kamba za mauti, ninafungua kamba za mauti, ninafungua kamba za mauti, kamba za mauti.
Mimi nataka tuongee, Ndiyo tuongee, kwa kuwa huwezi kuharibu maisha ya watu
Hizo kamba hizo kamba zinang'olewa, hizo kamba
wakati huna mamlaka. Ulikwisha shindwa msalabani, wewe joka, ulikwisha shindwa msalabani, wewe mauti, ulikwisha shindwa msalabani, wewe magonjwa.
Kansa ni nini kwa Yesu?
Kisukari ni nini kwa Yesu?
Wewe sodiani ni kitu gani? Wewe mapete ni kitu gani? Wewe pepo ni kitu gani? Kwa Yesu aliyenituma, majini saba, mauti saba. Amenipa moto, amenipa moto, amenipa moto, amenipa moto, na umoto ni nuru yake, umoto ni nuru yake, umoto ni utukufu wake. Alishuka Horebo, kuzimu ikatikisika. Alishuka Horebo, umeme ukaonekana. Alishuka Horebo, tetemeko likatokea. Alishuka Horebo, alishuka Horebo, anashuka anaitikisa kuzimu, kuzimu inalia, majini yanalia, wanapigwa, wachawi wanapigwa, wakamba wanapigwa, Upanga, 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 upanga. Anafanya operation, anafanya operation, anafanya operation, anaondolewa, anaondolewa roho ya kushusha, roho ya kufa kufa, roho ya mauti mauti, roho ya kufa kufa, roho ya mauti mauti. Go! Omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka. Amuru kufunguliwa. Huyu ni mtumishi wako, uliniambia atahubiri pamoja nao. Ninaomba neema yako sasa iwe juu yake. Najiungamanisha roho ya magonjwa naye na maisha yake, roho yake, nafsi yake na mwili wake, kwa jina la Yesu. Ninaweka mwanzo mwingine mwenye nguvu, mbio nyingine ambazo hatachoka, mwendo mwingine ambao hatazimia, kwa jina la Yesu. Kile atakachokifanya Bwana kikastawi na julikane kwamba ni Mungu. Roho ya Mungu aijie mauti na magonjwa katika maisha yake. Achia kuta zianguke, Yeriko ianguke, bahari ya Shamu igawanyike, yale machungu yanaondolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Receive kwa jina la Yesu. Pokea. Anita, Mungu amekuleta kwenye madhabahu hii ili walionena ya kwamba wanakuhesabia siku wajue ya kwamba siku zako ziko mikononi mwako. Sasa ninasema na wewe uliye katika maisha yake na uliye ndani yake, nami alikutuma. Amesikia sauti ya Bwana na kuja kwenye madhabahu hii ili akuokoe. Unafunguliwa. Funguka, funguka, efata, funguka, efata, funguka, nyono kutika, funguka, nyono kutika, kutanguka, kutanguka. Milima inaangushwa, milima inasawazishwa, mabonde yanajazwa, milima inasawazishwa, mabonde yanajazwa. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya uharibifu, roho ya kutofanikiwa, roho ya kutofanikiwa, roho ya kutokubaliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya uharibifu, roho ya kutofanikiwa. Nakuita chini ya maji, chini ya maji. Yesu alituma na moto, alituma na upanga, na malaika upanga, na malaika moto, moto tamisho, moto chinesho, moto tamisho, moto chinesho, moto tamisho, moto chinesho, umeme, umeme, serikali, serikali, moto, moto kwenye viganja vya mikono, kwa jina la Yesu tamisho, kwa jina la Yesu tamisho. Haya, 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 haya. Omba, nataka kusikia mkiomba kwa mamlaka. Nataka kusikia mkiomba kwa mamlaka. Nataka kusikia mkiamuru mwisho wake. Nataka kusikia mkiomba kwa mamlaka. Nataka kusikia mkiamuru moto. Nautuma moto, nautuma moto, nautuma moto, nautuma moto, nautuma moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, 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 tamisho, moto chinesho, moto tamisho, moto chinesho, moto tamisho, moto chinesho, moto tamisho, moto chinesho. Endeleza kuwasha moto. Elisha, endeleza kuwasha moto. Mimi ni Mungu muumba mbingu na dunia. Sichoki wala sizimi. Ni mimi ninayotangaza mwisho tangu mwanzo, na amenituma Bwana kutangaza mwisho wa binti huyu. Kutanguka, kutanguka, ilipoanguka, majini anguka, shughuli anguka, mapepo anguka, mauti anguka, shughuli anguka, ilipoanguka kwa jina lipitalo majina yote. Dondoka ninakutungua, kamba zinakatika, nyororo inakatika. Ile sauti ya kwamba hautakuwa na familia, ile sauti ya kwamba hutainuliwa, ile sauti ya kwamba utachukua, ile sauti ya kwamba ondoka, hutafanikiwa, ninaiondoa kwa jina lipitalo majina yote. Ninakupa kibali ya kuvika vazi la Mungu kwa jina la Yesu. Tangu sasa hakuna uchawi wala uganga kwa Yakobo na Yerusalemu. Uchawi wao uungue, tunguli zao ziungue, ilizi zao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Jina lako nikumbushe. Christina, niangalie. Niangalie. Yesu amekutuma. Inatosha neema ya Bwana na ulinzi wa Bwana juu ya maisha yako. Na mimi nautangaza sasa mwisho wako tangu mwanzo. Ninakuletea watu watakaokushika kwa mkono. Kila kilichoanguka kinainuliwa. Kila kilichoibiwa kirejeshwe.
Yesu ninatuma moto na roho za uharibifu zinaungua, na roho za uharibifu zinadondoka, na roho za uharibifu zinaungua, na roho za uharibifu zinadondoka. Mauti inapigwa, mauti inapigwa, majini yanapigwa, uchawi.
Hiyo njaa itakugaikisha, na katika moto hautateketea, hautateketea. Sitakuacha wala sitakupungukia. Felista, sitakupungukia. Wanadamu watakuacha, Yesu hatakuacha. Wanadamu watakupungukia, Yesu atakupa kila kilichopunguka. Wanadamu watakufukuza, Yesu atakukaribisha. Wanadamu watakukataa, Yesu atakukubali. Roho ya kukata tamaa ya kwamba hautasimama, hautakuwa tena na familia, hautakuwa tena na maisha mazuri. Roho inayosema umekataliwa, roho inayosema haufai, ondoka, ng'oka, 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 ng'oka. Wanaokuchukia inawabadilisha sasa, wataona ng'ao na wasue. Bwana anakuvisha leo. Pokea kibali, kilichochuliwa, kilichofichwa, kilichoibiwa, kilichozikwa, kilichokufa. Pokea kibali, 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 kilichoibiwa, kilichofichwa, kilichochuliwa, pokea kibali. Nakirejesha, nakirejesha, aliyorejesha Bwana. Nenda baharini, ardhini, nenda angani, arejeshewe Felista kibali, arejeshewe Felista kibali, arejeshewe nyota, arejeshewe nyota, arejeshewe kukubaliwa, arejeshewe, arejeshewe maisha, arejeshewe uhai, uhai uliochuliwa, uhai uliofichwa, kila tamko iliyotamkwa ya kwamba atakufa, ili watu wabaki na kushangilia, ili watu wabaki na kufanya sherehe. Kwa jina la Yesu, tarehe ya kufa kwako katika ulimwengu wa roho imefutwa, watakufa wao, wataolewa wao. Kwa jina la Yesu nakurejeshea kila kilichoibiwa by power na nguvu za moto.
Tena achiliwe, achiliwe, achiliwe kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu.
Yesu na uzima wako.
Haya, mauti, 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 sura ya mauti, sura ya mauti, sura ya mauti, mwili wa mauti, sura ya mauti, mwili wa mauti, sura ya mauti, mwili wa mauti.
Oh Yesu Kristo, ukawatuma wanafunzi ukawaambia, nendeni na nendeni
Walikuvika mauti, unaonekana kama mtu asiyeishi, anatembea huko lakini hayuko. Ninarejesha uhai wako, narejesha uzima wako, narejesha uhai wako. Mwili wa mauti unaungua, mwili wa mauti unaungua, ungua, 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 mwili wa kufa, ungua, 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 kwa jina la Yesu nakuvika mwili mwingine kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Anatapika roho yako, roho iliyomezwa na joka inatapikwa, wanatapika roho yako, roho iliyomezwa na simba inatapikwa. Kwa kuwa imeandikwa, je, walioudai akina nani mateka yake? Hao wafungwa waliofungwa halali, oh, hao mateka waliotekwa na ile joka la shetani wamekwisha kukombolewa. Nimetuma kukomboa, nimetuma kuokoa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaonyesha nyama zao, ninaonyesha nyama zao, ninaonyesha damu yao, kama kwa vinyo mpya, kama kwa vinyo mpya, kama kwa vinyo mpya, kama kwa vinyo mpya. Wainue damu yao, wainue damu yao, wale nyama yao, wale nyama yao. Kwa kuwa Felista anaishi, Felista anaishi, Felista anaishi, Felista anaishi. Waliagana wakaweka na tarehe, nasema watakula nyama yao na watakunywa damu yao kwa jina la Yesu. Mimi nataka niongee na kuzimu ya kwamba Pendo ametoka mbali
Achia, achia kuzimu, achia, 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 achia hiyo madhabahu, madhabahu ya kipepo kwa jina la Yesu, lazima ing'olewe, lazima ing'olewe kwa jina la Yesu.
na kwamba huwezi kumkatisha tamaa. Unaweza kuchukua fedha zake, unaweza kumfanya apotee sana, lakini hutazuia hatima yake.
Baba, kwa damu ya Yesu, hiyo roho, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya kisirani, roho ya kushindwa, roho ya kushindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unaweza kumchelewesha asiwe na familia inayoheshimika, lakini hutamzuia yeye ambaye ninamwita sasa na kumhamisha Pendo.
Moto kwa damu ya Yesu, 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 moto kwa damu ya Yesu.
Unaweza ukamhangaisha asiwe na makao yenye maana, lakini hutamzuia kumiliki na kutawala.
Achiliwe Kristo, achiliwe, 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 achiliwe kwa jina la Yesu, achiliwe, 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 achiliwe.
Sasa nakuamuru, ondoka, ondoka. Kila tendo unalolitenda kwake ni ili akate tamaa, aseme naondoka, aseme narudi, aseme siwezi tena, aseme haiwezekani.
Waliokushikilia wanapigwa, walioshikilia wanapigwa, mafanikio yako wanapigwa, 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 wanapigwa.
Kila kila agano waliokuwa na mauti, waliokuwa na choka na kushindwa, kwa jina la Yesu, hilo agano linaondolewa leo sasa kwa jina la Yesu.
Mamlaka ya
Haya, Pendo, piga hatua. Ninakutoa mahali ambapo walisema utaanguka. Ninakutoa mahali walikotoa kafara kwa agano.
roho ya maumivu, roho ya uchungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninakuinusha, nakupandisha, ninakusikiliza, Katika nyumba ya ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme wa Yesu Kristo. Navunja jina la damu ya mwana kondoo. Kila utakachokifanya kwa mikono yako kitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu, wote waliopigana nao, wote walioshindana nao, kwa jina la Yesu wakaleta uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Haya, vua viatu vyako. Haya, pita kwenye moto, pita kwenye moto, pita kwenye moto, safisha mapito yako, natakasa mapito yako, safisha njia yako
Yesu, simama pamoja na mtumishi Felista afunguliwe sasa, ye pamoja na uzao wake, ye pamoja na nyumba yake, ye pamoja na nyumba yake, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako, kila utakachokitendea naamuru kifanikiwe, hautachoka wala hautazeeka, kwa kuwa imeandikwa, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza na kutuvusha kutuingiza mahali peng'aa na nyayo zake damu ya mwana-kondoo zinaweka alama katika ardhi.
Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu mwenye uzima, achilie uzima, achilie uhai, achilie uhai, achilie uhai, achilie uhai, roho ya kufa, roho ya kushindwa, roho ya kukataliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya uchungu kwa maovu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa damu Yesu, kwa moto wa damu Yesu, tangu sasa, kwa moto wa damu Yesu, tangu sasa.
Ardhi isikie neno la Bwana, anga lisikie neno la Bwana.